Wilaya ya Monduli ni miongoni mwa maeneo ya kifugaji nchini, huku ikitaarifiwa kuwa migogoro ya mipaka ya ardhi pamoja na malisho ni miongoni mwa changamoto katika eneo hili. Lakini kwa sasa changamoto hii inaweza kuwa historia baada ya baadhi ya vijiji wilayani humo kupata vyeti vya umiliki wa ardhi yao pamoja na hati za nyanda za malisho kupitia shirika la Ujamaa Community Resources Team.
Huu ugomvi wa vijiji na vijiji mpaka tunasababisha na kuuana. Kuna kaugomvi pale Monduli juu pale, Lendikinya na Imareti, unachukua sime unamkata mwenzako, una akili nzuri kweli wewe? Kwa hiyo viongozi wetu tunaomba msimamie haki, mkasimamie haki kama wafadhili walivyofanya. Wamejitahidi sana, wamesema kazi hii haikuwa ndogo, ni ngumu.
Wenzetu sitaki kuwataja majina, waliofanya baadhi ya mambo huko nyuma wametuachia mpaka leo migogoro, kwa sababu walikwenda kufanya vipimo kwenye vijiji, hawakushirikisha vijiji, na leo tunakuwa na kesi ya hati ambazo hazina ushirikishwaji kwenye vijiji. Kwa hiyo naamini kabisa wenzetu wa shirika hili la Ujamaa Community Resources Team mmefanya kazi nzuri ya kujiridhisha juu ya vijiji na kijiji hakutakuwa na mgogoro.
Kashfa ya migogoro ya ardhi ni mbaya sana. Tujitahidi siku zote tuwashukuru mashirika kama haya yanapotusaidia, lakini na sisi kila siku tujitahidi tufanye vikao kwenye serikali za vijiji kuhakikisha kwamba kashfa ya migogoro ya ardhi inapotea kabisa.
Kupitia mradi huu vijiji husika vimeweza kujifunza matumizi bora ya ardhi, utatuzi wa migogoro ya ardhi na usimamizi wa nyanda za malisho.
Mpango huu unasimamiwa na vijiji husika kupitia kamati ya pamoja yenye wawakilishi kutoka kila kijiji mwanachama. Kwa hiyo kwa kweli tumeenda mbali na tumegundua kwamba ushirikiano katika usimamizi wa nyanda za malisho kwa vijiji inasaidia kutatua migogoro ya ardhi.
Kutoka Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.